Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad nabii rumi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo ningependa niwafundisheni njia ya kufarakanisha maadui zako, aima wa kichawi, aima wa kibinadamu wa kawaida, kazini kwako, kwenye nyumbani kwako, ama unataka kujua ni nani maadui zako ama nani mafitina wako, kwa sababu inawezekana ukatamani kufanya kazi na watu fulani, ama upo ndani ya kundi fulani, wewe ni kiongozi, wewe ni ndugu, au wewe ni mtu wowote yule, unatamani kujua kwamba akina nani, ama uwafarakanishe, hata kama kikundi cha watu, kikundi cha wachawi, kikundi cha majini. Hii ni njia ambayo inaitwa panga, linaweza likakata kokote pap, na wewe mambo yako yakaenda kuwa vizuri pasina shaka yoyote. Nikusihi kama bado huja subscribe hapo, sababu watu wengi sasa hivi wanapenda kuangalia, lakini kusubscribe tu labda na wao wawe miongoni mwa wanafamilia wa Nadua Online TV wanakuwa wazito. Niwaambieni, hii ni channel ama hii ni TV ambayo Allah ameichagua kuwa ni sehemu ya kujifundisha. Leo watu wengi wamesoma, watu wengi wanapata kufaidika kupitia Nadua Online TV. Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Lakini vile vile Nadua Online TV tumeandaa vitabu mbalimbali kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa sababu yako mambo tunashindwa kuyaelezea, kwa sababu unafika wakati unatakiwa uandike aya hii uishie wapi, dua hii inakaa hivi inakaa vile, labda kuna talasimu, tukaona tuweke na vitabu. Kwa hiyo insha Allah, kama wewe ni miongoni mwa wapenzi wa utamani kujua elimu nyingi kwa pamoja, soma vitabu vya Mwalimu Libuka, insha Allah utakuja kuona miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu katika ijaba, katika mambo mbalimbali. Wewe unataka kuwafarakanisha maadui zako, unataka kuwafarakanisha wabaya wako, unataka kuwachanganya mpaka wanyu wenyewe wafarakane, unasikia bwana, sisi mimi sio huyu fulani ndo anakusudu na hivi na vile. Unataka kuyaona mambo kwa sababu yako mambo mengi nyuma yetu yanatuzunguka, watu wanatusema vibaya, watu wanatufanyia mabaya usiku na mchana, hatuwezi kuwajua, Allah mwenyewe anawajua. Kwa hiyo wewe ukihitaji ufanye kitu ambacho wachanganye na waangamize, hii njia hata kama utaanganuiza kini na nini na nini na nini, itafika hivyo hivyo. Lakini mimi niwaambie, inapendeza sana uwafarakanishe tu insha Allah. Kwanza tafuta hizi ubani zako, chukua karafumaiti, chukua shubiri, chukua arititi, chukua na sandarusi. Hizi ubani zako nne weka kwa pamoja, anza kisomo chako. Kisomo chenyewe ni kusoma Ayat Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Hii ni Sura Bakara aya yake 255, au unaweza ukaandika tu hata kwenye Google hapo 2 255. Yaani unaandika 2 kama vile unavyoona ninavyoandika saa, kisha andika 255, utaletewa hapo. Zipo zimeandikwa hata kwa Kiswahili. Pambana nayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia uweze kuisoma. Ndugu yangu, anza kisomo chako kwa sunati, kuna kwa kuswali rakaa mbili kwanza zile za haja, inapendeza zaidi kwenye dua yoyote kumwomba Mwenyezi Mungu msaada, au uanze tu kwa kukaa chini, fanya jambo lako, kufanya istighfari zako 100, mswali inasema la ilaha illallah Muhammad, la ilaha illallah mara 100, mswali Bwana Mtume wa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam mara 100, ama swala yote ile ya Mtume unayoiweza insha Allah. Anza kusoma hizi, anza kuweka nia yako, sema Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako dhaifu, wewe unanijua kwa sababu wewe umeniumba, mimi sikujua kwa sababu sikufahamu wala sijakuumba, ila unawajua kila nani wananiroga kila siku naumwa, kila nani wananifunga kila siku sipati mtoto, sipati kazi, kila nani wananiroga kwa sababu kila siku nasimamishwa makazi na ni kama magari si nanyimwa, mara leo nagombana na bosi, mara hivi. Kwa hiyo inapitia mitihani mingi ambayo wewe Mwenyezi Mungu unaiona. Naomba wafarakanishe maadui zangu wote, tena waje wakili, wape mtihani wote. Kama walinichukulia labda nyota, walinichukulia vitu vyangu, walinichukulia sifa zangu, walinisema vibaya huko kokote wanapokaa, basi Mwenyezi Mungu naomba uwafarakanishe na watoe nguvu. Na kwanza leo nataka niishi salama na unilinde na kwa mabaya usiku na mchana, iza toka kwa binadamu ama kwa jini, nyumbani ama nje ya nyumba yangu. Insha Allah utakuja kuona. Piga Ayatul Kursiyu 313. Piga Ayatul Kursiyu 313 ukiwa unafukuza hizi ubani. Chukua karafu maiti, chukua harititi, chukua shubiri, chukua na sandarusi. Changanya kwa pamoja. Fanya hiyo dua yako wakati wowote ule. Inapendeza sana kwa muda wa usiku.
Sawa sawa, eh? Dua hii inapendeza sana kwa muda wa usiku. Lakini hata kama huwezi kusoma, uenda kumwambia mtu anisomee, wewe unaandamwa na wachawi kila siku, nyumba hulali, wewe unaandamwa kazini kwako. Leo kuna watu wametoka kazi, wanatamani kupata kazi sehemu fulani, lakini kuna maadui yao wanasema maneno Tanzania wewe ndo wamekuumba, wamekuzaa. Kwa hiyo yote hayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua, na yeye ndo hakimu wa hakimu. Alayhisallahu bi ahkamil hakimin. Alayhisallahu bi ahkamil hakimin. Inshallah piga hizo ayat kursi zako 313, mwachie mwenye Mwenyezi Mungu. Mwisho utamalizia kwa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiweza 100, ukiweza 500, ukiweza 1000, ukiweza zaidi na zaidi, sio mbaya. Mimi niwatakieni masomo mema, na hii ni Nadua TV, lakini usikose na vitabu vyangu kokote pale ulipo duniani, unaweza kuvipata hivi Mbagala za KM pale, lakini hata kwa njia ya PDF unaweza kuvipata. Mambo makubwa, mambo mazito, mambo mazuri, huko ndo sehemu yake. Niwaambieni tu kwa wale ambao wenye migodi, wenye mambo mabiashara makubwa, wenye kazi kubwa, au wenye kuitamani mambo makubwa, dua hii irudie rudie na kushauri. Irudie rudie tu kwamba bana Mwenyezi Mungu, unakaa ba hivi unarudia, unakaa hivi unarudia, utakuja kunishukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.